Mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, utakumbuka mtazamaji, leo ni siku ya 4 tukiwa kisiwani Pemba na ukifuatia taarifa zetu mbalimbali kutoka Pemba. Malasafi shadidi, kwa masikitiko makubwa mtazamaji, leo tunakutana na Bibi Safia Khamis Muhina, bibi mwenye umri mkubwa ambaye anaishi na binti yake, lakini pia anaishi na wajukuu zake wawili. Subhanallah. Mpaka tunafika hapa ni kutokana na ugumu wa hali ambao umemkumba bibi yetu. Anaishi katika banda kama unavyoliona, mazingira magumu mtazamaji. Wakati wa mvua hizi, bibi huyu inafika wakati kuweka viti ili watoto walale kwenye viti ili pakuche waendelee na shughuli nyingine. Nyumba yao iko hoi mtazamaji. Tupate fursa ya kuwasikiliza vilio vyao mtazamaji.
Kulala nalala hivyo hivyo kimatatizo. Maana sina la kufanya. Kwa hao wajukuu ndo waniumizao zaidi. Maana mpaka tutandike mpira nyesha mvua. Ikitoka mvua naitoa mipira ndo twapata ukavu tukakaa kitako. Hali ni tete. Inkuwa sina jinsi nifanye tu kwa hali yangu ngumu nilionayo. Usalama wangu sina, maana ndio kama hivyo. Tukaidundo tutadunduma hivi hivi humu ndani. Tai ikipita mvua ndio tuwe binadamu tukae kitako. Sina msaada wowote wa kupata pahali pa kukaa sina. Ndio ni humo humo nyumbani mwangu tukae hivi na wanangu tukae kitako. Tukae kitako na wanangu.
Pole bibi.
Tukae kitako hapo na wanangu na mvua mpaka ipite. Alafu ndo tutandike madude hapo akae kitako mpaka kuche. Najionea tabu. Mimi najionea tabu je wao. Ne watu na waomba wanisaidie mimi na mie binadamu mwezi wako hali yangu ni ndio.
Na bibi, umeshajiandaa na sikukuu ambayo iko mbeleni hapa?
Mimi sijajiandaa kwa lolote. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama tu na wenzetu. Napata riziki ndio wanangu watavaa hewe pata ndo tutaishi hivyo hivyo.
Humu ndani tunaishi watu wanne, mamangu pamoja na wanangu wawili na mimi mwenyewe. Siku za mvua usiku zikinyesha usiku tunakaa kitako mpaka zipite, ndo tunapata pahali ndo tunalala. Na hivyo godoro bado bichi, tunaweka nguo juu ndo tunapata kulala. Usalama wetu sifuri, kwa sababu ukizingatia hiyo nyumba kama hivyo ilivyo, hatuna msaidizi. Hali ya maisha ni magumu, utulivu hatuna. Maanake nyumba yetu sie ni sasa na muembe, kuwe na jua kikuwa na mvua hapakaliki. Kwa hiyo utulivu haupo.
Mvua ndani mnaroa mote na pakulala hatuna na hata pakukaa. Mvua ikipita tutoe maji ndani tukimwaga nje.
Tukirudi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi ambao kwa kweli tumeona watu wengi wakiwa na mbio nyingi za kuandaa iftari, na huenda meza moja na iftari zaidi ya 3-4. Wewe iftari yako hasa hapa nyumbani inakuwaje?
Si hapa futari yetu sie kuamua tupike muhogo, tunapika muhogo na tambi. Hayo vitu vizuri vizuri vya watu hatunayo. Siku nyingine tupike wali kwa harage, siku nyingine tupike wali hauna kitu, tunakula tu hivyo, tunasukuma gurudumu mbele.
Na unakumbuka hasa lini watoto wako uliwapikia pilau au nyama?
Hamna, sikumbuki.
Ramadhani twaifunga hivyo hivyo. Futari ni moja, wali, siku nyingine hata hiyo mboga haipo. Na kuchesha na vichesha nazi sinayo, maana nazi ni pesa.
Mimi nataka waje tusaidie tupate pa kulala na pa kukaa na pa kula tu.
Ni nani ambaye atakayefuta machozi ya Bi Safia? Nani ambaye atakayefuta machozi ya hawa watoto? Nani ambaye atakayefuta machozi ya familia hii? Hawajui waendako, hawajui wanachokula, hawajui wanakolala. Subhanallah.
Wakiamka magodoro wanayanika nje kama ulivyoyaona mtazamaji, yakauke maji ili usiku walalie. Na wakati mwingine hayakauki mtazamaji, inabidi walale kwenye viti mpaka panakucha. Miongoni mwa matatizo ambayo yanawasibu mtazamaji, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hawana futari, hawana cha kupika mtazamaji. Wakati mwingine wanakula muhogo ambao hauna chochote, hata nazi hauna. Akhil Karim, mpenda kheri popote ulipo, Bisafia kama unavyomuona analeta ombi kwako wewe, anahitaji kuangaliwa katika Ramadhani na katika siku ya sikukuu, lakini kubwa zaidi anaomba msaada apate pa kukaa. Mvua hizi za masika hajui atakimbilia wapi, banda hili wakati wote linaweza kuanguka. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni nduguye Muislamu. Ndugu yako Bisafia anakuomba toa utakachojaliwa ili apate angalau vyumba viwili vitatu astirike yeye na wajukuu zake na mtoto wake.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.